Kufuatia kifo cha mwenyekiti huyo wa ODM, chama cha ODM kimemteua seneta wa Siaya Oburu Odinga kuwa kiongozi wa muda wa chama hicho baada ya kifo cha mwanzilishi wake na waziri mkuu wa zamani Raila Odinga. Hatua hiyo inalenga kuhakikisha mwendelezo, umoja na utulivu ndani ya chama wakati huu wa mpito.
Baraza la kamati kuu ya kitaifa la chama cha ODM limemteua seneta wa Siaya ambaye ni kaka yake hayati Raila Odinga kuwa kaimu kinara wa chama cha ODM baada ya kifo cha Raila Odinga.
The death of Baba, as he was fondly referred to by many, is not only a blow to the party but also to the entire Republic of Kenya, which he vehemently fought for, and the continent of Africa, which he championed for its growth and economic emancipation.
Kikao hicho ambacho kiligubikwa na huzuni kilishuhudia wajumbe wa ODM wakimsifu Raila Odinga kama kiongozi aliyetetea maendeleo tele na baba wa ugatuzi.
NEC of ODM party joins other members of the party, supporters, the nation, and the entire continent of Africa in mourning the untimely death of the party leader, His Excellency Honorable Raila Amolo Odinga, yesterday morning while undergoing treatment at an hospital in India. The death of Baba, as he was fondly referred to by many, is not only a blow to the
Licha ya kifo cha mwanzilishi wa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, chama hicho kinashikilia kwamba chama kitaendelea kuwa imara katika jukumu lake la kupigania demokrasia ya Wakenya.
The party has opened condolence books in all our offices across the country. Members, supporters, and the general public are free to visit any of the party offices at the county level to sign the condolence book, and in some instances, the governor's offices. The body of our hero will lie in state at Parliament buildings today for public viewing from 12 to 5 o'clock. We encourage our members and supporters to head straight to Parliament for this event.
Cha ODM kimefungua vitabu vya rambirambi katika ofisi zake kote nchini ambapo wananchi wanaweza kuandika jumbe za kuenzi kiongozi wao aliyefariki. Moses Masha, Runinga ya KU,